Na kutoka Kagera sasa tunaelekea mkoani Geita ambapo mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amesema viongozi wa dini wana wajibu wa kuhubiri amani miongoni mwa waumini wao ili kuwafanya kutojihusisha na imani potofu ya kuua vikongwe. Akizungumza katika kongamano la Kiislamu la kuliombea taifa amani pamoja na kumwombea Rais John Magufuli lililofanyika katika viwanja vya Kalangalala wilayani Geita, Meja Jenerali mstaafu Kyunga amesema viongozi hao wakifanya kazi ya kuhubiri amani itawasaidia kuachana na imani hizo. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakijitokeza katika viwanja vya Kalangalala wilayani Geita kwa ajili ya kongamano la kuliombea taifa amani na pia kumwombea Rais Dr. John Magufuli.
Allahumma salama min kulli gharaib ila jannati laysa yawm rabbil alamin. Allahumma ij'alna Allahu fi salama min Tanzania rabbil alamin.
Awali kabla ya dua hiyo, mratibu wa kongamano hilo Sheikh Ayubu Kurunge amesema vitabu vya dini haviruhusu binadamu yoyote kujichukulia sheria mkononi.
Nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Mungu anasema usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Kwa haki vipi? Pale hakimu atakapohukumu kwa mujibu wa makosa ya mtuhumiwa, ikiwa akaonekana na makosa anastahili kuuawa, basi hapo sheria inachukua mkono wake.
Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga akatoa rai kwa viongozi wa dini.
Mkoa wa Geita imekuwa kati ya mikoa ya kanda ya Ziwa ambao tunaathirika sana na mauaji, hasa mauaji ya vikongwe. Wenzetu nyinyi viongozi wa kiroho mungetusaidia, kwa sababu mpo kila pahala mpaka huko vijijini, kutoa elimu katika mahubiri yenu kwa wananchi wetu, watu wangeweza kupata mwamko mzuri wakaachana na tabia hizi.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.